Ni kwamba ziara hii tunayoifanya au hii inayoifanya kwa nchi nzima, huu ni mkoa wangu wa 12 katika kufanya ziara, ni ule uhamasishaji kwanza wa makusanyo ya maduhuli ya serikali. Inaonekana maeneo mengi wako chini sana, na ukiangalia mkoa huu wa Geita wana asilimia 18 ambapo walitakiwa sasa hivi wao kwenye 65. Sasa kama hawawezi kukusanya maduhuli ya serikali, manake hatuwezi kupeleka pesa kwenye mfuko mkuu wa serikali ambao unamwezesha Dr. John Pombe Magufuli kuweza kufanya hii miradi mikubwa anayoifanya ambayo kama hiyo ya Stiegler's Gorge, ya Standard Gauge na mambo mengine ambayo anayafanya makubwa makubwa ambayo yanafanyika, hata ya kujenga hizo hospitali za rufaa, vituo vya afya na mambo kama hayo. Hawezi kufanikiwa kwa sababu pesa inayotakiwa kukusanywa pamoja na kodi zingine ya ardhi imo. Huwezi kuwa leo mwezi wa pili makusanyo ni asilimia 18. Na hii sio kwa hapa tu, almost nchi nzima, kila mkoa unaokwenda hakuna mkoa hata mmoja ambao umefikisha asilimia 50 kwa ile niliyopita. Wote wako chini ya asilimia 50. Sasa hapo lazima tujiulize kama wizara, tujiulize kama serikali, kuna tatizo gani lililofanya watu wasifanye majukumu yao sahihi? Kwa tunakuja kuwahamasisha waweze kukusanya kodi ya serikali ambayo iko kisheria. Lakini kuna wengine pia wamiliki wa ardhi ambao wanajua anatakiwa kulipa lakini halipi mpaka afuatwe. Unapoita wadaiwa sugu unakuta mtu amelipa jana, mtu analipa leo, mwingine anatoa ahadi atalipa lini. Lakini kwa nini mpaka ufuatwe? Ni wajibu wako kulipa kodi ya serikali kama ambavyo unalipa kodi zingine. Kwa sasa tumetia mkazo kwa watumishi kusimamia sheria ipasavyo. Sheria zipo na ziko wazi. Wakiweza kuzisimamia na tukiweza kwanza kutoa adhabu kwa wachache wachache katika kuwanyang'anya mali zao, katika kuwafutia umiliki wao, nadhani watu wataamka kwamba wajue hii kodi ni kodi kama kodi zingine wanatakiwa kuilipa. Nadhani hilo ndo la msingi zaidi. Kubwa ni la kodi, mambo mengine ni ya kawaida ambayo tunakumbushana. Lakini na kwenye zoezi la upimaji tumesema ili kupanua pia wigo wa makusanyo ya kodi lazima kupima. Tunao wataalamu wachache, lakini kwa kutumia timu za kimkoa tunaweza kabisa tukapima halmashauri zetu bila tatizo lolote. Kwa hili nalo tumewahamasisha waunde vikosi ndani ya mikoa, waweze kwenda wilaya kwa wilaya ili kuweza kuondokana na hili. Kuanzia mwezi Julai mpaka Disemba mtu analipa kodi ya pango la ardhi bila riba. Ikifika Januari kama hivi sasa tuko Februari, anatakiwa alipe na riba. Sasa wengi wanaangukia kwenye adhabu, lazima alipe kodi na ile riba yake. Ni watu wana relax kiasi kwamba hawawezi tena kutekeleza wajibu wao ambao upo. Sasa kama serikali na sheria zipo, haziwezi kukaa bila kusimamiwa. Ndio maana tunasisitiza sasa lazima sheria zisimamiwe ili watu waweze kutimiza wajibu wao.
Naitwa Otmar Gerald Komba, kaimu kamishna wa ardhi mkoa wa Geita. Tuna wadaiwa sugu wengi sana na tumeshaanza na mashtaka 50 tumeyapeleka jana mahakamani. Kwa hiyo tunategemea wiki hii tutawaita wote mahakamani kwa ajili ya kudai pesa zetu. Lakini pia kuna mashauri mengine yalikuwepo kwenye baraza la ardhi ambao ni 18, tutajumlisha na hayo. Kwa yote mwezi huu au wiki hii tunahakikisha kwamba wote wataitwa mahakamani na wote watazilipa pesa zetu. Jumla ya pesa ambayo tunaidai kwa halmashauri ya mji tu tunaodai kodi ya pango la ardhi ni zaidi ya bilioni 1 na laki nane, bilioni 1 na milioni 800. Lakini mpaka sasa makusanyo yetu tumekusanya milioni 684. Kwa hiyo bado tuna kazi kidogo, lakini tumejipanga kwa ajili ya kuwapeleka watu mahakamani na kuhakikisha kwamba hizo pesa tunazikusanya tuweze kufikisha lengo. Kama ulivyoona Mheshimiwa Naibu Waziri ametupa maagizo kwamba kufikia mwezi Machi tarehe 31 tuwe tumefikisha lengo la asilimia 75. Kwa hiyo sisi mikakati yetu ni kuhakikisha kwamba la kwanza ni kuwashirikisha watendaji wa mitaa na wenyeviti wa mitaa pamoja na ofisi za wakurugenzi na wakuu wa wilaya na mkuu wa mkoa, tuunde kikosi kazi ambacho kitaenda moja kwa moja kukusanya madeni hayo.
Naitwa Muungano Sakuya, meneja wa huduma kwa jamii wa Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania. Kama nilivyokuwa nasema ni kwamba Shirika la Nyumba la Taifa linaweza likaendelea kutumika na halmashauri za miji na wilaya kuweza kusaidia jukumu la kupanga miji. Kama ulivyoona, kuna changamoto za wapima binafsi ambao wamepewa jukumu hilo.
Sisi tumeshashiriki sehemu mbalimbali kupima miji yetu na kuipanga miji yetu kama eneo la Rubambagwe, eneo la Chato, na kimsingi halmashauri zinaweza kuendelea kututumia. Lakini jingine la pili kwamba halmashauri ambazo zina matatizo ya nyumba za wafanyakazi au hata za ofisi zinaweza ikalitumia Shirika la Nyumba la Taifa kuweza kujengewa nyumba kwa utaratibu ambao utakubaliana na halmashauri hizo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.